Kwani hapa inayosikia ni simu au masikio yangu mimi?
Sasa hizo ni dharau. Wewe unaongeaje na mimi uko unachezea simu? Sasa kuna usikiza mimi au uko busy na simu?
Badala ya simu chini. Haya, ongea nakusikiliza.
Lina jambo. Na jambo lenyewe ni mtoto. Nahitaji tuzae. Ni vyema kuzaa mapema. Bado vijana tuna nguvu. Nahitaji mtoto, mke wangu. Huu ni wakati sahihi wa mimi na wewe kupata mtoto. Hatuna mtoto.
Kuhusu mtoto usijali. Lakini kwa sasa sipo tayari. Ungesubiri kama miaka 5 hivi 7 hapo sawa. Nitakusaidia, lakini kwa sasa niache kwanza mimi ujana.
Miaka 5, 7.
Mbona midogo sana mume wangu hiyo?
Hatuna hata mtoto mmoja. Unasema midogo?
Kwangu mimi midogo, labda kwako wewe. Tena sasa hivi ushanikumbuka. Hey. Hapa usiku tukilala tunatumia kinga kwenda kufanya mambo yako.
Eh?
Upo? Ehe, nishamaliza.
Kinga?
Eh, hujasikia?
Yaani swala la mtoto tu hadi sasa imekuwa tuaminiani.
Eh, ndio hivyo. Sio kwamba sasa hivi sipo tayari kuzaa kabisa, usitaki kunizeesha sasa hivi nianze kuitwa mama mama mwisho ni bibi. Sitaki.
Sawa. Mke wangu. Za asubuhi.
Sawa.
Sasa kumekucha saa hizi. Bado umelala.
Choka sasa hivi nitaamka tu. Muda bado.
Nimeshajiandaa naelekea kazini. Mimi naondoka naelekea kazini. Kwa hiyo baadaye baadaye tutaonana. Okay. Lale salama.
Eh, halo. Upo wapi? Mimi nataka kutoka hapa. Hapo anakuja sasa hivi.
Mke wangu.
Eh, niambie mama.
Mbona umependeza sana hivyo, unaenda wapi?
Naenda kuipata rafiki yangu baadaye yake.
Unaniaga unanipa taarifa?
Nilikuwa nataka nikupe taarifa tangu jana. Sema kwamba tumeshana Kiswahili jana nikasema sio mbaya. Ila hata hiyo sio mbaya, leo ushakuja hapa ndio nimekwambia.
Ulitakiwa unipe taarifa tangia awali, hata kama tumegombana. Kwani mara ngapi tunagombana unaniambiaga una vitu vyako? Nataka kwenda sehemu fulani. Hii kwa nini usiniambie?
Mume wangu, jana tumetoka kukutana ndani ya usiku, ningekwambiaje? Eh? Na hata hivyo si ndio nimekwambia sasa hivi ndio nishakwambia sasa hivi naondoka kwenye rafiki yangu.
Sasa mimi nasema hivi, hapa hakuna kutoa mguu, si kwenda kwenye birthday, sijui kwenye kitchen party, hakuna kuondoka, baki nyumbani.
Ah, mimi mume wangu naondoka.
Tunabishana.
Sio kama
Baki nyumbani, sio party, kitchen party, baki nyumbani. Hakuna kwenda.
hapa mimi sibaki. Yaani sibaki. Wewe uliponioa wewe, ulikuta ndani kama mashule ya rafiki zangu vizuri eh?
Iwezekane leo tena ndio ushanioa ndio sababu nisiende katika shughuli za marafiki zangu hiyo. Never. Naenda.
Nimekwambia hapa hakuna kuondoka. Hakuna kuondoka, utabaki nyumbani.
Mimi naondoka. Naona utakuja kukuza mambo wewe.
Nishasema hakuna kwenda kwenye party.
Mimi naenda. Tena naondoka sasa hivi, naona shaanza kunichanganya hapa sasa hivi.
Hey. Baki nyumbani.
Hebu niache bwana.
Basi mapema. Roho inauma. Roho inauma. Kusalitiwa kunauma. Wewe ungefanya nini? Hiyo ni sababu ya napigwa kibao. Napigwa kibao, upo, ulikuwepo. Hiyo ni sababu ya nasalitiwa. Saizi nimekuwa mraibu wa pombe na kunywa pombe. Na yeye ndo rafiki yangu aliyobakia. Hiyo ni sababu ya inaumiza sana se.
Karibu mume wangu. Mume wangu ndo kaka yangu aliyokuambia asika Pemba kaja kutusalimia.
Karibu na shida.
Asante sana bana.
Karibu sana.
Shukrani sana bana.
Jisikie uko nyumbani bwana.
Shukrani, shukrani sana.
Sikuwahi kumjua kabla.
Ndiyo shemeji. Unajua muda mrefu mimi naye hatujaonana, sasa nikaona leo nije nipitie hapo kwa sababu nimekuja mjini.
Ndio.
Niko na biashara zangu kule Pemba, kwa nakuja huku kuchukua mzigo. Nikaona nipitie kidogo hapa kwa dadangu hapa. Ndio.
Karibu sana.
Shukrani sana.
Karibu sana.
Nimeshinda kaka yangu mtaka kampani yake maana napoaga.
Naona at least uko peke yako maana unakuwaga mpweke. Basi sawa, mimi ngoja nifike kwanza chumbani nibadilishe nguo maana nimefika tu. Nitarejea.
Sawa mume wangu.
Niko ndani bwana.
Haina shida, haina shida. Haina shida shemeji. Naam bwana shemeji.
Washie bwana.
Ndio.
Nimekuita bwana, kuna jambo nataka nikushirikishe kuhusiana na dada yako. Mitafaruku imekuwa ni mingi sana. Unajua unatengeneza familia iliyo bora, sawa?
Yeah.
Ya, na kizazi kilichokuwa bora pia. Mama lazima awe bora. Miaka 5 hadi miaka 7 ndipo tuanze kufikiria kupata mtoto. Kweli? Niko na hii ngumu sana, lakini pia tabia. Yaani nikizungumza tabia nagusia zile nyanja muhimu. Nidhamu amna. Anajibu vile ambavyo yeye anajisikia, muda mwingine ajali chochote kuhusu mimi. Yaani tumekuwa tunaishi tu ndani, unaona? Kwa mzungu wa nne, yaani mimi rafiki zangu ni hawa. Hao ndio best friend. Kija hapo niko na midoli yangu kama hivi. Angalia TV nimechoka, niko na midoli. Sasa ni maisha ambayo binafsi yamenichosha sana. Yananichosha na yananikatisha tamaa. Sioni mwanga mbele, naona kiza. Washem, yani haikupendeza nikufikishia, lakini imebidi tu nikwambie.
Yeah.
Kwa sababu ni mgeni umefika, umekutana na matatizo, basi si kitu kizuri. Ila
Unajua shemeji, mimi kwanza nikupe pole sana.
asante, nishapoa.
Alafu kingine najiuliza hii tabia ameitoa wapi?
Nishapoa.
Unajua unaponihadithia matatizo sema nakuvunjia heshima, sio unalala mzungu wa nne shemeji, vitu sijajua kama kuambiwa, lakini ni kutia aibu familia. Anatutia aibu kwa sababu sisi katika familia yetu kwanza hatukufunzwa kumdharau mtu yoyote. Sasa yeye anakudharau mume wake, umemweka ndani, umemstiri. Watu wanatafuta ndoa shemeji, lakini yeye anachezea ndoa. Yaani mimi binafsi imeniuma kama mwanafamilia. Sasa sijajua nikipelekea familia hii tatizo utachukuliaje. Ni aibu. Ila hapa mama umelifikisha sehemu sahihi.
Shem.
Hapa umelifikisha sehemu sahihi. Mimi kabla sijanyanyua mguu wangu hapa kuondoka mwangu kwenda Pemba, ni lazima nikae niongee naye.
Labda hii itasaidia.
Kwa sababu hatukulelewa hivi. Yaani ninachokwambia mama, hatukulelewa hivi sisi.
Hata mimi Shem nashangaa hizi tabia kuwahi kuwa nazo kabla.
Basi ulimeisha. Mimi niachie mimi hiyo kazi.
Inaniumiza sana kichwa.
Niachie mimi. Mama wewe pole sana. Mimi nitakaa naye, nitaongea naye na nakuhakikishia kila kitu kitakuwa sawa.
Mama, mimi niseme asante sana.
Wewe usijali mama. Mimi yule ni ndugu yangu. Namjua. Na haya mambo haya si tabia ambazo tumefunzwa. Ni sehemu tu labda anaziokota okota. Kwa hiyo mimi nitaongea naye, kila kitu kitaisha.
Basi mama, mimi niseme shukrani sana kwenye hiyo.
Pole sana mama.
Pia pole nawe maana umefika tu mkutana na matatizo kama hivi, changamoto za familia.
Hamna. Kawaida, vipengele tu na familia vipo mwamu.
Ah, sasa wewe acha kabisa.
Pole sana.
Basi mama bwana, mimi nikuache upumzike bwana. Unajua nini?
Ah.
Ya.
Wewe ni badili kidogo nioge.
Ai joto bwana, joto umekuja msimu wa joto.
Joto. Dar es Salaam joto.
Dar es Salaam joto.
Ah.
Muda wote ni feni inapepea.
Ah.
Basi shemu.
Naam.
Mimi bwana nikukimbie kidogo.
Ah.
Nakuja sasa sikawi sana.
Bwana da joto bwana.
Dar es Salaam joto.
Ah?
Yaani wewe kwenye kipindi cha joto una bahati mbaya kweli kweli.
Joto sio mchezo.
Zanzibar vipi Zanzibar zenji?
Ah, zenji bwana.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu, amka. Mume wangu, amka. Amka. Mume wangu, amka. Amka. Mume wangu. Mume wangu, nisamehe mimi. Sirudii tena, mimi nitakuwa mwanamke mzuri kwako. Mume wangu, nisamehe. Nakuahidi nitakuwa mwanamke mzuri kwako. Mume wangu, nisamehe. Kuomba. Nisamehe. Mume wangu, nisamehe, nitakuwa mwanamke mbaya tena kwako. Mume wangu, nisamehe na kuomba. Nisamehe mume wangu. Mimi sirudii tena.
Wewe mwanamke mbaya sana. Wewe ni muuaji.
Nisamehe mume wangu. Ulikuwa wapi siku zote nakutafuta sikuoni? Ulikuwa unashinda wapi? Sijui unakula nini, mwenzako nahangaika kutafuta wewe mume wangu, lakini umepita nini? Mume wangu, mbona huongei sasa? Ulikuwa wapi siku zote nakutafuta sikuoni, lakini sasa mbona huongei? Mume wangu, sasa mbona huongei?
Umeniumiza sana moyo wangu.
Nini mume wangu, sema kuomba msamaha yote hayo.
Jambo moja la muhimu. Unataka kuendelea kuwa na mimi?
Ndio mume wangu, nakuhitaji.
Ukibadilika tabia zako zote na kwenda vile ambavyo nahitaji uwe, basi tunaweza kuwa pamoja.
Mimi ni badali mume wangu kufanya chochote kwa ajili yako. Mimi ni badali kubadilika mume wangu. Mimi nakupenda. Mume wangu, asante yote hayo yapite.
Usije kubadilika.
Sikuja kubadilika mume wangu,